Na jioni ya leo, kuanzia leo, nitakwambia kwa habari ya uovu ambao Bwana anauchukia leo, kesho na kesho kutwa, na hauangalii sura ya mtu, hata angalia elimu ya mtu. Kwa elimu, mimi ni mwalimu professional, ni mwalimu nafundisha sekondari, lakini haiwezi kanisaidia, wala elimu ya wanadamu haitoshi kumjua Yesu, wala namna yoyote ile haitoshi kumjua Yesu. Siku moja kaniambia watu wengi walioenda vyuo vya Biblia, machungaji na maaskofu, wataishia jehanamu kwa sababu wameifanya theolojia kuwa Mungu wao, wameniacha mimi. Akasema nawaonea huruma na kutuma waambie, waeleze ya kwamba wasiponitaka mimi, wakautafuta uso wangu, wakanililia, nikawapa neema ya hekima ya mbinguni na elimu ya mbinguni, nikawafumbua macho yao wapate kuona. Maskini ni kwamba watapotea, wataenda kuzimu. Na huruma yangu ni sana napowatumia nyinyi kuambia ukweli, ndipo kuponapona kwao, wakitunza vitabu vyao, elimu zao, vyuo vyao, ma PhD yao, maskini watapotea. Kwa nini? Kwa sababu elimu ya dunia hii haimfanyi mtu kuacha dhambi, haimfanyi mtu kuacha uovu, wala uovu hauogopi elimu, hauogopi mambo ya dunia. Hapana. Uovu unaliogopa jina la Yesu. Mtu aliye na Kristo ndani yake, ambaye amefanyika mwana kweli kweli, amevunjika na kupondeka, yeye anamsikiliza Bwana na kuongozwa na Bwana na kuelekezwa na Bwana Yesu. Huyo pekee ana sifa na nafasi ya kukanyaga mji mtakatifu Yerusalemu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu mpaka dakika hii wamejificha kwenye nyumba zao ili wasisikie hizi habari. Nataka nikwambie, bahati mbaya, afadhali usikie ungaliko duniani una neema kuliko ukaacha kusikia, maana utake utake utasikia, ila bahati mbaya utakuwa umechelewa. Utasikia ukiwa katikati ya lava ya moto kule kuzimu. Mashetani ndio watakuwa wachungaji wako, ndio watakao kuwa na kuelekeza, watakuadabisha na kukufundisha yale uliyotakiwa kuyafanya ukiwa duniani na pumzi ya Mungu aliye hai. Heri leo mwenye akili moja asema, ninavua ubinadamu wangu, navua ukabila wangu, navua wanaume wangu, nampokea Kristo Yesu aliye hai awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisikie, anataka nitendeje huko duniani, anataka nitembeje huko duniani, anataka nilimeje huko duniani, anataka niishije huko duniani, anataka niongeje huko duniani, anataka nioeje huko duniani, anataka nivaje huko duniani, anataka nimeje huko duniani. Huyu Yesu awe kiongozi na Bwana wa kila eneo la maisha yako. Hiyo ndiyo raha. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, wako watu mpaka dakika hii tunaongea walichenga chenga sana hata kulisikia jina la Yesu, lakini wako kuzimu, wanasema afadhali tu tungelisikia, afadhali tu tungelisikia. Hebu waza kwa habari ya yule masikini na yule tajiri. Tajiri aliyekuwa duniani wanamtetemekea, wanampigia saluti, wanampisha kwenye viti, wanampisha kwenye magari, wanampisha njiani. Alionekana ni mtu maarufu, ni mtu wa maana. Alafu Lazaro alionekana ni hakuna kitu, alionekana kama kinyesi tu. Lakini inafika wakati anasema afadhali Lazaro achovye ulimi kidole chake kwenye ulimi wangu aburudishe. Nataka nikwambie hivi, hata ukikwepa habari za wokovu, iko siku utamtaka umseme huyu Yesu. Wachawi na waganga, mizimu na maabudu mashetani wengi wako kuzimu, wanataja jina la Yesu kwa lazima, huku wakipewa adhabu, wakichomwachomwa mikuki na mashetani, wakitobolewa matumbo yao, wakivutwa macho yao, wanasema ni Bwana, lakini hawana sehemu kwenye uzima wa milele. Heri wewe uliye hai leo, chague kumsema Yesu aliishi. Heri wewe uliye hai leo upate kuchagua Yesu awe Bwana, umtaje kwa raha na kwa faida ukiwa huko duniani. Usidanganywe na vinavyoonekana. Mtumishi wa Mungu ameimba, ni vya muda kitambo tu. Tunaona watu wengi hivi karibuni tulikuwa tunashangaa. Unajua, sikiliza nakwambia kitu kimoja. Unajua hata mashetani saa nyingine yanawashangaa watu walioko duniani, Haleluya! Yanawashangaa watu walioko duniani. Mtu mmoja akawa anamshangaa marehemu Ndugai. Si mnafahamu hayati Ndugai hayuko duniani? Ilikuwa ni siku chache tu ametoka kupiga kampeni ili awe mbunge tena, ili aende tena bungeni. Amepiga kampeni zake, amejibizana na watu, wakaulizana maswali, akapata nafasi aliyokuwa anaitaka. Lakini kama vile ambavyo mwivi mtu ajui saa ajayo mwivi, kama angejua angelifunga ama angeliondoka kwa namna yote, angelinda mji. Lakini kwa kutokujua akashangaa anajiriwa katika saa asiyojua, kuibiwa mali yake na kupokonywa mali yake. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Ndivyo ilivyomtokea Ndugai akiwa ni mzima wa afya, anapanga mipango na ndugu zake, lakini baada ya ile tamaa ya moyo wake ambayo alikuwa anatamani, usiku akatwaliwa, usiku akaondolewa. Sasa sikiliza nikwambie, cheo chake hakitasimama mbele ya kiti cha enzi, wala mali zake mtu mmoja, tena mtu wa dunia tuna mashetani. Akasema Ndugai kama asingekuwa na tamaa angeacha hata hicho cheo, mali alizokuwa nazo zingetosha hata kula miaka 200, lakini kwa sababu ndivyo ilivyo, shetani huwatamanisha watu duniani. Heri ungetamani kuwa na Yesu, ungetamani uzima wa milele, ungetamani amani katika Kristo Yesu, ungetamani uponyaji katika Kristo Yesu, ungetamani furaha katika Yesu Kristo, ingekuwa heri kwako kuliko mali za ulimwengu. Mimi siku moja wakati ninaamua kumtumikia Bwana, nikaulizwa maswali makuu matatu ya kwamba leo hii nimekuita unitumikie, ikikubidi kuacha kazi utachagua kipi? Je, utachagua kazi au utachagua kunitumikia? Nikasema nitachagua kukutumikia, kwa sababu hata kabla ya kazi nilikuwa ninaishi, nilikuwa ninavaa, nilikuwa natembea. Hata hivyo nimesomeshwa bila na kazi. Kwa hiyo nitakutumikia wewe nikijua wewe ndio kazi yangu ya kwanza, hizi zingine ni ziada. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Swali la pili nikaulizwa, ikitokea unahamishwa hapa ambapo tayari una huduma itakuwaje? Nikasema hivi, ikiwa wewe utaruhusu niondoke, nitashukuru kwa sababu huko nako kwenda nitakwenda kupanua kazi ya Mungu, lakini ikiwa ni wanadamu, kazi ibaki, mimi nitaendelea kukutumikia wewe. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hata leo ndio msimamo wangu ya kwamba nitamtumikia Kristo Yesu aliye hai mpaka siku za uhai wangu, maana mwenye garanti na maisha yangu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushauri mama uliyeko songa mbele, na kushauri baba uliyeko songa mbele, ni kweli shetani amekutamanisha kama alivyojaribu kumtamanisha Bwana Yesu akisema, ukinisujudia haya mali yote ya ulimwengu nitakupa kama ukisujudia. Ndivyo ilivyo leo, watu badala kusema Bwana Mungu wa Israeli awe tumaini lao, wameweka tumaini kwa mizimu, wameweka tumaini kwa uchawi na uganga, wameweka tumaini kwa machuma ulete. Nataka nikuambia hivi, utaondoka lichuma ulete linakushangaa ya kwamba nilikudanganya, ya kwamba nilikudanganya. Ona unaenda kwenye giza nene, ona unaenda kwenye moto, ona unaenda kwenye matatizo. Haitahesabika hata siku moja ya ulioishi hapa duniani. Utaona ni kama duniani hukuwahi kuishi. Utaona hauna kumbukumbu ya kitu chochote ulichokifanya duniani. Hakuna anasa utakayofanya duniani itakumbukwa katika siku ile, lakini matendo ya wenye haki yatadumu milele. Haleluya, haleluya! Matendo ya wenye haki hata kama sahihi hayaonekani kwa wanadamu, lakini mbele za Mungu yamekumbukwa. Utaona kila mtaa unakushangilia, unasema mwanangu uliyefanya kazi. Ukiugeukia ukuta unakutukuza, ukigeukia maua yanakutukuza, ukigeukia hiki, kila kitu kinatabasamu, kila kitu kinaongea, kila kitu kinakupa furaha. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Huyu Yesu Kristo wa Nazareth, mimi walitangaza nife miaka michache iliyopita. Yesu akasema, nimekupa kuishi, hakuna mtu atakayeondoa uhai mikononi mwako. Uhai wangu, uhai wako uko mikononi mwangu, na ndio maana mpaka leo niko hapa Songa Mbele, katikati ya safari. Hakuna kitakachozuia nisirudi nyumbani. Wakiweko wachawi wa mahali hapa hawawezi kunizuia nifike nyumbani. Na hii ndio raha tuliyookoka, na huu ndio uzima tulio nao, na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na kwa bahati mbaya, maadamu tumekanyaga Songa Mbele, maana yake mawakala wote, wajumbe wote, wachawi wote, mizimu, hivi ndivyo moto ulioko angani unateketeza vilivyoko ardhini, vilinge na madhabahu zote zinalipuka moto. Oh, kama ni hasara mnaingia, maana kutokea sasa havitatenda kazi tena, maana mfalme wa haki amesimama. Na maadamu iko madhabahu ya Bwana mahali hapo, yo mnara umesimamishwa, mwana kondoo amesimama. Waulizeni kule Nemba, walijaribu kukaa na vikao na vikao, vikao na vikao. Ninao mashahidi wako hapa, wanaelewa. Vikao na vikao, wang'oe, wahamishe, waliokuwa wanakaa wahamishe, wakahamishwa wao. Hebu sema amen. Waliokuwa wanakaa wang'olewe, wang'oe, wakang'olea wao. Maana kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Hebu sema amina kwa jina la hai. Sikiliza nikwambie, ukisha okoka ukamwamini Yesu kweli kweli, ukakubali kutembea katika njia zake, unasahau kwa habari ya wachawi. Ukiona mtu unawaogopa wachawi sana na unawasema kuliko Yesu, ujue, hebu tafakari njia zako, tafakari mienendo yako. Wenzio wachawi wanatupisha, kama wewe unawapisha shauri yako, lakini hata walioko mahali hapa unashangaa hata kuangalia usoni vizuri, kwa sababu macho ya wateule ni miali ya moto iteketezao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Vilinge vilivyoko mlimani tangu sasa vinakufa. Vilinge vilivyoko mashariki, magharibi, kaskazini, kusini vinakufa, maana mwanakondoo amewasha moto, na yeye mahali hapa ni Bwana na tumaini la watu wenye uzima wa milele. Hebu sema amen. Haleluya! Hebu waza, hebu waza. Ninawaambiaga watu, kama ungekaua mwili huu usingeona hata chale moja, lakini ninaishi. Hebu angalia wewe ambaye Bwana amekumbia ngozi vizuri, unaichanja kila itwapo leo, unaichanjurua chanjarua chanjarua chanjarua. Kwa nini kuteseka mwanamke? Kwa nini kuteseka mwanaume? Yesu ni kinga ya kweli, Yesu ni tumaini la kweli, Yesu ni nguvu ya kweli, Yesu ni zindiko la kweli, Yesu ni ulinzi wa kweli. Kwa nini kutabika? Unakula miti, unakula majani, wenzio viazi ndio chakula chetu, magimbi ndio chakula chetu, mihogo ndio chakula chetu. Wewe chakula chako ni mizizi, chakula chako ni majani ambayo hata wadudu wengine wanakataa. Chakula chetu sisi ni mboga za majani, chainizi, kabeji vilivyotengenezwa na Mungu kama chakula. Wewe unakula miti shamba. Hebu sema amina kwa jina la hai. Oh, ni kwa sababu Yesu hajawa tumaini lako, Yesu hajawa ulinzi wako, Yesu hajawa amani yako, Yesu hajawa ngome yako. Damu yake pekee inatosha kusimama na mimi, kusimama na mke, kusimama na watoto, kusimama na uzao wote. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Tunamzungumza Yesu ambaye alikomesha kusanya machawi wote, majini wote. Kule kuna msukuma mmoja, wasukuma kule nyumbani. Sikiliza ushuhuda huko mtandaoni, na hivi ninavyoongea, wale waliokuwa wanatambika na kuzindika na kufanyaje, leo ni ndugu zangu wa karibu sana. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Unajua, ukishindwa na mtu lazima ukubali kuwa chini ya miguu yake. Hey, sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Yeah. Mchawi mmoja kule kwetu Nemba aliwapigwa, alikuwa anasifika sana kuwapa watu dawa za biashara, wakawa wanamsifia. Sasa tulipoanza kuomba, Kila wakati zile chuma ulete zake akizituma zikachukua mahali fulani zinapigwa, zikachukua mahali fulani zinapigwa. Siku moja akatokea anasema, basi nihurumie, nihurumie basi, niachie basi, angalau niachie. Sasa nifanyeje? Angalia hata misukule yangu ushaua, hata chuma ulete ushazuia, mpaka watu wangu wameacha, hawaji tena, hawaniamini tena. Nikasema sio tu kwa hawakuamini, usipookoka wewe mwenyewe hautajiamini mwenyewe, hata wewe mwenyewe hautajiamini. Kwa nini? Kwa sababu yuko mmoja, Bwana wa mabwana. Fahali wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Pokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe tumaini la wokovu wako. Sikiliza nikwambie mazindiko ya walokole, sema ameni. Haleluya! Wala hayana gharama, hayana gharama hata kidogo. Mazindiko ya waliookoka hayana gharama, hayahitaji si ukafanyaje ukanunua linguo leusi mekundu, maruvae matendere, wala makorokoro, wala ukachangie, wala ukanywe dawa, wala ukatembee uchi, wala ukaoge makaburini. Ni kwamba hivi, mfalme wa amani, Bwana mabwana, ninaita uwepo wako katika malango yangu, utembee zizini, utembee chooni, kila mahali, mita 100 mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, miliki na iachilia damu ya Yesu. Kila aliye kinyume na kazi yako na ufalme wako na nia yako, iwe moto kila kanyagapo, pawe moto. Na ninatangaza kama nafikiri natania, hebu jaribu kukanyaga tangu siku hii tulioanza siku ya leo, tulipokanyaga kwenye viwanja hivi, alafu wewe jitokeze usiku uje ukanyage. Hata kama tutakuwa hatupo, utashangaa moto, utashangaa moto kila unapokanyaga moto, kila unapokanyaga moto. Kwa nini? Tumekwisha kuzindika tayari. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu ni mbishi, atatuthibitishia kesho, maana atakamatwa tu, atasema kwa lazima. Sema amina kwa jina la Yesu. Atasema kwa lazima, taka sitaki, la sivyo atauona mkono wa Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni moto ulao, wala haipingiki, ndivyo alivyo, ni moto ulao, tena ni upanga ukatao kuwili. Yeye ndiye adui wa adui zetu. Sisi hatulali macho kuangalia sijui adui anatokea wapi, sijui mashariki, sijui magharibi, sijui kaskazini. Kazi yetu sisi ni kumwita Bwana. Biblia inasema kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko mapepo yaliyotumwa. Sisi tunalala, yenyewe yanapigana, yanasimama kwa niaba yetu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini kutabika? Unawafunga watoto viunoni, mailizi, mashanga ya ajabu unafunga viunoni watoto. Kwa nini kuwatabisha? Kwa nini kuwasumbua watoto? Wanalala wanahangaika, mara vinawaminya, mara vinawatabisha, shingoni unafunga makorokoro. Kwa nini kuwatabisha watoto? Utahukumiwa kwa dhambi yako, utahukumiwa kwa dhambi ya kuwatesa watoto wako. Kwa nini kuwatabika? Kwa nini uishi duniani kwa saa? Yesu yuko mfalme wa haki, aliangikwa Kalvari kwa ajili yangu, kwa ajili yako, ili awe tumaini na uzima wa milele kwa ajili yetu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nazungumza, mtu mmoja anaweza kasema, mbona mimi nimeokoka, lakini mbona mimi naminywa tu, mbona mimi naharibikiwa na wachawi? Hujaokoka, ulijiunga, ulienda kanisani, hujaokoka. Unajua, sikiliza nikwambie, Yesu aliniambia wako wengi ambao leo hii wamejazana makanisani hawajawahi kuokoka. Na ndio Yesu wakati mimi nabishana naye naambia, Bwana unaniambia nihubiri, mbona makanisa ni mengi sana duniani? Akaniambia, mwanangu sikilize, nisije nikakukataa kama nilivyowakataa wao. Nisikilize. Akasema hukumu yenu, macho yenu mnavyotazama si kama mimi nitazamavyo. Akasema nikikwambia walio wangu ni wachache, ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu nikikupa vigezo vya watu wangu Utagundua ni wachache walioko duniani waliokoka. Si kila niitaye Bwana mwa Bwana atakayeuona uzima wa milele, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Akaniambia nikwambie mapenzi ya Baba yangu ni yapi, alafu nikuulize ni nani anayefanya hayo mapenzi ya Baba yangu. Ndipo utagundua walioko duniani wanaoniita Bwana wa Bwana si wangu wala siwajui, ila sikuwahi kuwajua. Kwa nini? Kwa sababu wanalikiri kwa vinywa vyao, ila mioyo yao iko mbali nami. Unafikiri nadanganya? Nataka nikuulize wewe uliokoka, uliyeko mahali hapa, ukiwa una adui, una uadui na ndugu yako, unapoteza muda. Yesu akujua hata dakika hii. Ukiwa ni mgomvi, una adui na ndugu yako, haumtembelei, unamsema vibaya, hata leo hata ukiimba kwaya, Yesu hakujui, maana yeye ni rafiki wa waovu. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Kama Yesu angetuona kama wadhambi na akatuchukia kwa uovu wetu, mpaka leo tusingekuwa tunamuona, ila alikuja ili kutupatanisha yeye na nafsi ya Mungu wetu wa mbinguni. Na ndio maana sema amina kwa jina la Yesu hai. Anasema mpende adui yako, tena umwombee, akiwa na njaa mpe chakula, akikosa maji mpe maji. Anasema kwa njia hiyo wewe ndio unampalia makaa ya moto kichwani mwake. Hatumtengi adui kwa kumchukia, kwa kumsema vibaya. Adui tunampiga kwa kumtendea mema. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Unapomtendea mema aliyekutendea mabaya, ndipo unampiga fimbo ambayo hata yeye mwenyewe atashangaa. Lakini ukiona unakwepa kwa adui, ujue Yesu hujamjua bado. Biblia inasema walio wanamjua Mungu wanapita katikati ya maadui. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Unajipigania, hujampa Yesu akupiganie, unajipigania mwenyewe. Wote wanaojipigania wenyewe, adui lazima washinde. Na ndio maana walokole wengi shetani anawashinda kwa sababu wanajipigania wenyewe. Wanaongea sana mabaya kuliko kusema mema juu ya maadui zao, na ndio maana hawayaoni matokeo. Unapolani wanakuta maadui zao wanaendelea kubarikiwa, wanaendelea kuishi miaka mingi. Unaposema afya mbaya mbaya hata kufa, utamwona na kesha naishi, utamwona na kesho kutwa naishi. Lakini ukisema Yesu wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu wa haki na hakimu wa kweli, wewe ni Mungu ambaye umesema sitaonewa. Teta na wanaoteta na mimi, lakini kesho unazungumza naye vizuri, unamtendea mazuri, unamfanyia hili na hili. Ndipo anakuja mwanaume akiona umeonewa vya kutosha, anasema sikiliza, uhai ulio nao na pumzi yako ni mali yangu, anaondoa. Halafu unashangaa kitu kule, unasikia kesho kametoweka, halafu wewe unaendelea kuishi. Lakini kama unamchukia, ataendelea kuishi miaka mingi, utamtangulia kufa wewe. Haleluya, haleluya. Na hii ndio tofauti kati ya mtu aliyeokoka na mtu anayeenda kanisani. Haleluya. Mtu anayeenda kanisani, sema ameni, ameyashinda ya dunia. Halalamiki kama wapagani wanavyolalamika, hapigi kelele kama wapagani wanavyopiga kelele. Yeye hapigani, yeye anamwachia Mungu apigani. Alafu anamwona Mungu akimpa neema kila itwapo leo, akimpa kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, wateule wa Bwana. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Nazungumza kwa habari ya kule mbinguni nilikotoka, kule ambako nilitwalia ulikaletwa duniani. Yesu akanitokea akasema, sema na watu wangu walioko duniani, sema na wateule wangu, waambie habari za mbinguni. Nimekutazamisha uzuri wa mbingu, nimekueleza habari za mbinguni, waambie, waeleze ukweli, usipepese macho. Nilimwambia mzee wangu nikasema, mzee, umekubali kutumika na sisi? Nikasema hii ninaitwa njia ya nuru, njia ya haki, ni njia iliyonyooka, haitafuti pesa, haitafuti washirika, inatafuta wenye nia ya kwenda mbinguni. Tunazo habari za kwenda kule Yerusalemu ambako Bwana Yesu Kristo ametuandalia. Hebu sema amina kwa jina Yesu. Ikiwako nyekundu tunasema hii ni nyekundu, ikiwako nyeusi tunasema hii nyeusi, na yeyote anayetaka kujiongoza mwenyewe hata pita katika hiyo njia, itamkataa yenyewe. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sema amen. Mungu aliye hai Ayabariki maneno yake. Naomba usimame juu. Haleluya.